Na kwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video ambazo Mange Kimambi kaweza kuzi posti kwenye app yake huko za mwanadada Nelly Kamwelu, na zile video watu wanasema kwamba ni video za yani watu wengi wameanza kuhusisha zile video ambazo Mange Kimambi kaweza kuziposti na issue za mapenzi ya jinsia moja. Kuna skendo kama hiyo ipo, iliwahi kutokea na ipo, watu bado wanazidi kuizungumzia kwamba bwana Nelly anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kwa hivyo Mange Kimambi bwana akaweza kuposti hapa, anasema Nelly Kamwelu ka chafua hali ya hewa na ushahidi wa video na kila kitu upo kwenye app. Sasa watu wengi wanasema zile video ambazo Mange Kimambi kaweza kuziachia wanazihusisha na hii issue ya mapenzi ya jinsia moja. Kama huyu hapa anasema kwamba huyu si umesema ameaga upinde ndani ya dakika chache hizi akashachafua hali ya hewa tena. Yakaja akasema bado atasema sio yeye. Akaja akasema huyu dada msema ukweli kwamba huyu dada mseme kwa kweli kichwa chake sio kizima kabisa, na sijui kwa nini anacheza filamu wakati hayuko sawa. Yakaja akasema jamani jamani, waambia wenzangu kafanyaje tena huyu binti? Yakaja akasema yo mzungu wetu, kwa sababu kwamba hivi bado watu wa Android walikuwa hawapati hapo. Okay. Yakaja akasema kwamba mbona huyu dada jamani, okay, anasema kwamba mbona hamjamtumia, ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba tupostie matapeli wanaofanya utapeli hapa Insta. Mange Kimambi utanishukuru baadaye kwa sababu watu wengi wanalia. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba najaribu kuslide, okay, ili nione post nyingine kumbe haipo. Mwingine pia akaja akasema boom, huyu jamani, si watu walisema ni mtu ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Okay, unaona bwana. So hapa unaweza kuona watu wanazungumza hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyu si alikuwa LGBT L jamani huyu ameikosea, ni LGBTQ. Huyu anasema kwamba kwani ameshaacha? Akaja akasema hata mimi sijui. Huyu akaja akasema kwamba we fanya tu ututumie video kama unayo kule Telegram. Unaona bwana, so hawa ni watu. Huyu akaja akasema kwamba nimekusaka kinoma Telegram lakini sijakuona. Huyu akaja akasema kwamba acha basi, dunia ina mambo hii. Kumbe huyu dada anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. So ya, dunia ina mambo. Dunia ina mambo weliweli. Dunia ina mambo, ina mambo. Dunia ina mambo kweli kweli. So ndio hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema huyu mwanamke ni mpole sana, hebu wekeni video za watu wasiojielewa, hawa wasiokuwa na tabu na watu, hebu naombeni muaache. Huyu akaja akasema hana upole wowote, msagaji tu huyo. By the way kuna skendo kama hiyo na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba unamjua kazi kusema tu mpole, kampe alafu uone show yake. Huyu akaja akasema nimpe nini sasa? Watanzania mnapenda kweli mkiona mwenzenu anadhalilika, ndio maana mko tayari kujaza bando, lakini hela ya chakula hamna. Ni kwamba Watanzania wako tayari kuona mwenzao anadhalilika na kuweka pesa ya bando. Yuko tayari mtu ashinde njaa, alale njaa, lakini angalie mtu mwingine akidhalilika. Huyu akaja akacheka tu, mwingine akaja akacheka kwa sababu kwamba tatizo la Watanzania wengi tunapenda mtu akidhalilika. Unaambiwa maskini anapata faraja akijua na yule naye ni maskini, kumbe sio peke yangu. Huyu akaja akasema kwamba wewe umempa mara ngapi? Huyu akaja akasema kwamba amekusaga wewe au evidence unayo please. Huyu akasema kwamba dada, umekuja leo Insta au ana upole gani Nelly? Huyu akaja akasema kwamba nyie Nao kama machizi vile, mnatukanana wenyewe kwa wenyewe. Huyo Nelly mwenyewe akanyanyua miguu juu, anakunywa kinywaji baridi, mnaangalia mnahangaika kutukanana tu, kutukaniana mpaka mama zenu, kisa ujinga wenu. Yakasa kwamba hela chakula hawana, wanakula kwenu. Unaongea hawana hela kama vile unawarisha wewe, hata haya hauna, uko serious kabisa. Yakaza kwamba mimi ni Mtanzania, so na wajua Watanzania wenzangu, hakuna asiyejua Watanzania wengi hupenda kuona wenzao wakizaririka, na I swear wako wengi humu wako kwenye app ya Mange Kimambi, lakini kwao wanalala mkeka kama kwamba wanalalia mkeka, so kama imekuuma sorry. Akasema kwamba wewe huoni hata comment hazipo nyingi tena kwa Mange Kimambi because huyu mwanamke hana kufuatilia maisha ya watu, huyu kufuatilia kakulia Ulaya. Sasa mambo yenu ya Kiswahili Swahili anayashangaa sana, kazi kujaji watu utadhani wenyewe mmekamilika. Sembuse wengi wenu mnapelekewa moto kwa mpalange. Yakaja sasa kwamba mbona unaniita dada, umeona mwenzio walichomfanyia mpaka akaomba maji, sasa wewe endelea. Kwa sasa kwamba kuandika kwenyewe hujui, kazalilika ndio nini? Anasema kwenda huko usijifanye unawajua sana watu, kikubwa hawalali kwako wala kwenu. Anasema kwamba acha kila mtu ajichagulie furaha yake. Yakasa kwamba wewe unajua, wewe unajua, unajua, unajua kwamba wewe unajua, unaijua, unahisi unataka kusema kadhiririka. Ungenifundisha niandike halafu nisikie nimezaliwa Kariakoo, born in town here here. Anasema kwamba wewe mji wa kuja. By the way, hapa wameanza kuoneshana umwamba. Haya bwana.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.